Tunashukuru sana leo hii kwa sababu wa Meru na watu wa Mount Kenya East umesikia watatembelewa siku 3 na rais. Rais hajakuja Meru kwa sababu kuna project analeta. Nataka kuambia Wakenya na Wameru wasijidanganye. Ile uongo yote president amewapea ni uongo ile ilikuwa inafanya sisi hiyo sufuria wanadharau ndio itasaidia Wameru. Na mpaka Wameru wamwamuke. Kitu ya kwanza mnadanganywa nyinyi, hakuna mtu atalipia mtoto school fees. Jaribu upeleke mtoto kwa shule kama una school fees. Jaribu upeleke mtoto wako aka... Rais ndio namba 1 Kenya. Anadanganya usiku na mchana. Zile project zote zenye amekuja hapa kudanganya, si project ya, amekuja kufungua Meru. Hakuna yenye iko imefunguliwa wakati ya Uhuru na yeye. Hizi ni project zilikuwa kwa budget na ni project zilikuwa zinaendelea wakasimamisha. Kwa hivyo hii ni kukuja kutudanganya tu kama watoto. Kitu ingine ile nataka kukosoa rais na Wakenya wanielewe, wale wanataka kuelewa na wale hawataki waendelee tu kukaa kwa giza. Kenya Kwanza ni waongo. Wanakuja wanachukua kama ni land pale Meru, wamechukua land ni ya Wameru, hawajalipa hata shilingi moja. Alafu kwa ile land hawatumii shilingi yao hata moja, wanachukua pesa ya watoto wetu wale wako kwa serikali. Mtoto kwa payslip unapata hata hana shilingi moja, yeye ndiye anakatwa pesa, inakuja inajenga kwa land yenye wamechukua bure, wanaijenga hizo manyumba. Hakuna Mkenya hata mmoja ataweza kununua hizo nyumba. Saa hii kuna zile project zenye zilimaliziwa na Uhuru. Nataka watu watoke Meru, watoke Mount Kenya, wakuje waone hapa ni Wasudani, hapa ni watu wale wanaishi ng'ambo ndio wananunua hizo nyumba. Kwa hivyo hii serikali inatukon mchana usiku na mchana, na president anasimama anataja jina ya Mungu, anasema ameajiri vijana. Utaajiri kijana aje kubeba mchanga? Mtoto ako na degree, mtoto ako na PhD, amesomezwa, alafu unamwambia ende akang'ang'ane na mijengo. Hiyo ndio kazi ile tu uliona wakati wa Kibaki alisema ataleta bonda bonda, akaleta hizi Probox. Kibaki alichange mara moja na watu wakasikia impact. Impact yako wewe badala itusaidie, inatuingia kwa uongo, inaingia kwa mfuko. Saa hii hata wale wanakufuata hakuna mtu hata mmoja ana kitu. Saa hii Meru tunalia kwa sababu ya sniper. Tulikuwa tunataka kujua who is the financier. Haujaongea kuhusu hiyo kifo ya huyo mtoto. Na wewe mwenyewe ulisema Kenya hii hakuna mtu ambaye ataua mwingine tena. Saa hii kuna yule ameuawa na unazunguka huko na uongei kuhusu hiyo. Kazi yako ni kufungua miradi ya uongo yenye ilifunguliwa tena na yenye haitaendelea. Ile mradi tu itaendelea ni affordable house, hii ingine haitaendelea. Na affordable house nimeelezea Wakenya ni kwa sababu samba serikali haitoi pesa kwa samba, serikali hakuna pesa inatoa, inatoa kwa wale watoto wetu wameajiriwa. Unapata mtoto pesa ilivyo haina kitu, ndio serikali inamuibia, inakuja inakupea wewe, alafu inakuambia ununue hiyo nyumba. Utanunua na nini? Pesa ilivyo hauna kitu, yule mwenye amejengewa hana kitu. Sasa hii ni mambo tu ya kunyang'anya, na ndio unaona president ana insist hataki kusikia jina koti, kwa sababu anajua ile vitu yote anafanya ni kinyume. Lakini niwaambie kuna Mungu, na mkitaka tu survive turudini kupigia Mungu magoti, ndiye atatutoa kwa hii serikali. Hii serikali ya Kenya Kwanza ni waongo, na waletea Raila next week akuja wahesabie ile pesa yote hao wameomba kutoka nje. Wanadanganya wao hawakupata pesa, lakini ile maloni wamechukua ndabo ndabo ndabo. Wakenya tunaenda kuisha. Asanteni Wakenya, tutaendelea kuongea ukweli na sufuria tutaweka kwa kichwa mpaka kwa matako mpaka kwa kifua mpaka haki ya Wakenya ipatikane. Hakuna mahali sufuria itakuwa, hatutaiogopa kwa sababu hiyo sufuria kama ndio inawauma, ndio muongee ukweli, ndio tutavaa. Koti mmechukua, mbunge mmechukua, senate ndio hiyo. Lakini nashukuru wale senator. Kuna senator wenye nashukuru hapa Kikuyu wenye wamesimama kukosoa Gachagua, na namwambia Ndindi Nyoro, usiogope deputy president. Kama we ni mwanaume unataka kuokoa Kenya, simama kama mwanaume. Na hata Kindiki, Mount Kenya East, hata Kindiki akikataa, sisi wenyewe ndio raia, ndio tuliweka Kindiki pale kama mtoto, ndiye amewekwa na watu wetu. Tukishikana tutakuambia kwa nguvu, utaingia vile sisi tunataka. Wewe kaa kwa serikali, lakini sisi Kindiki ndio tunataka utusimamie Mount Kenya East kwa nguvu, kwa vyovyote vile, na hatuogopi na tutaongea. Kale kanazaliwa azaliwe. Asanteni.